Leo nimeamua kuwaletea makala ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa, kwa jina la kitaalamu tunaita rabies. Ni ugonjwa hatari unaoathiri ubongo. Kwa kawaida mtu aliyeambukizwa ugonjwa huu unampelekea kufa. Jina la ugonjwa wa kichaa cha mbwa limetokana na asili ya mbwa ambaye ameathirika ugonjwa huo, lakini mara nyingi ugonjwa huu unawakumba wanyama wenye jamii ya wanyama wanayekula nyama kama paka, mbweha, mbwa mwitu, na hata nchini Marekani kuna popo wanaambukizwa huu ugonjwa. Dalili za huu ugonjwa, au naweza nikasema njia mojawapo ya maambukizi ya huu ugonjwa. Huu ugonjwa unaambukiza kwa njia ya mate, yaani mate na damu. Nikizungumzia mate na damu, na maana kwamba mnyama aliyeathirika anaweza akamng'ata binadamu au mnyama asiyeathirika akamwambukiza kwa kupitia mate pamoja na damu. Dalili za huu ugonjwa: miendo mikali ya mwili. Lakini dalili ya pili, kukasirika au kuogopa kwa ghafla, hofu ya maji, kukosa uwezo wa kutawala mwenendo wa mwili kabisa. Na chanjo ya ugonjwa huu, ugonjwa wa rabies una chanjo yake. Wanyama tunashauriwa tuwape chanjo kila baada ya ule muda unaohitajika chanjo, na mara nyingi chanjo hizi zinapatikana, serikali inatangaza tarehe ya chanjo ya ugonjwa wa rabies sehemu mbalimbali. Lakini kuna njia ya kucontrol huu ugonjwa.